Hivi wewe, nikuulize swali, una faida gani hapa duniani? Hmm? Au unanisaidia nini humu ndani? Kutwa nzima umekaa hapo vimikono. Kazi ule ugali wangu uende chooni ukanye, si ndio? Hivi unajua wewe sikupendi hapa nyumbani? Natamani hata nikuue. Kwanza wewe, hata sijui mamangu alikutoa wapi. Inaonekana wewe ni mtoto wa nje. Maana sisi kwenye familia yetu hatujawahi kuwa na magonjwa ya ajabu ajabu kama wewe. Inaonekana wewe ukoo wenu ni wa kichawi. Ndio maana umekuwa hivyo. Wenzako kwa kuishi na watu kama wewe wanawaingizia pesa. Sasa mimi naishi na jitu kama wewe, alafu sina hela. Unanisaidia nini? Labda chokwambia sikupendi, alafu na kuongelesha unajidai au hujui kuongea. Ile domo lako haliwezi kuongea tena. Unisikilize kwa makini, yaani humu ndani hautakuwa hauli wala chooni kwangu sitaki uingie, ukae hapo hapo na huyo ndugu yako anajidai na huruma, mama huruma mwenzio, msaidiane, ila mimi mnitoe kabisa kwenye misaada misaada ajabu ajabu kama hiyo. Sasa sikiliza nikwambie, yaani leo nitakachokufanya itakuwa fundisho. Wewe si unajidai huwezi kuamka hapo, leo mbona utaamka?
Dada,
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Lai mdogo wangu, pole sana. Najua unapitia maumivu makali ambao huwezi kubeba peke yako ukiwa katika hali hii. Tafadhali naomba usiweke akilini haya mambo ya ajabu ambayo dada anakufanyia, wala usimmind kwa sababu utaumia sana. Cha kufanya tuzidi kusali kwa sababu ndio msaada wetu. Mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Laiti kama wazazi wetu wangekuwa hai, sidhani kama tungepitia mambo kama haya, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu.
Hakuna anayesikia, ni machozi ya binti.
Mama wewe inaenda wapi tena? Kila kitu tunaongelea ndani, anakuja kumalizia nje kutiana aibu.
Wewe ndio unataka hizo aibu. Mimi nimetoka zangu ndani kimya kimya, nataka kuondoka. Hivi mwanamke gani atakayeweza kukuvumilia wewe kwa hali yako hii? Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Sasa nataka kuondoka, sitaki unizuie.
Basi mama wewe kama inaondoka, iache begi ndani, alafu na utarudi baadaye na nazungumzia kupata dawa.
Nisikilize we Masai. Nimekwambiaje? Naondoka. Naenda kwa mwanaume ninayempenda. Baki hapo, huwezi kukaa peke yako. Ukikiona kitanda kikubwa, tafuta mwanamke mwingine. Nimekuruhusu kabisa. Tafuta mwanamke mwingine, kaa naye humo ndani afu uone atakuvumilia kama nilivyokuvumilia mimi.
Nionea huruma ile kitu na nasemea kila kitu ndani jamani. Eh? Kama ni dawa, sikili nitatafuta tu dawa nyingine na nafanyia kazi. Hata huko mapolini anatafuta dawa, nakuja nafanya ile kitu na nakuwa sawa.
Hivi wewe ni mwanamke gani anayeweza kukaa ndani na mwanaume kabisa anasema oh, nina mwanaume? Wewe mwanaume mwanamke, yani tunakaa tu ndani tunaangaliana. Kila siku tunakaa tu ndani tunaangaliana, mimi sina hisia.
Kwa hiyo mama wewe nafikia tu ananitokana na mimi ni mwanamke. Tambua mimi moyo wangu napenda wewe. Hakuna mwingine anapendea.
Sasa mimi sitaki tuendelee kudhalilishana. Sitaki majirani wasikie, maana watakudharau. Mimi naondoka.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka. Hatua zangu nzito, lakini ndoto zangu kubwa. Waliniona mzigo, wakani
Wewe leo ndio imefika mwisho wako wa kuishi hapa duniani. Yaani sina maneno mengi, nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Unaiona hii? Hii ni poison. Waswahili tunaita sumu.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, Dunia inanicheka, hatua zangu nzito, lakini
Dada.
Malaika, mbona leo umekuja na begi na sijakuzoea ukiwa kwenye hali kama hii? Vipi? Kuna shida yoyote kwani?
Ni kweli Lavani, lakini mimi nimeshindwa kuvumilia kabisa. Kama unavyojua, yule maji mengi mimi sio mwanaume wa ndoto zangu. Mwanaume wa ndoto zangu ni wewe, ila nakaa naye tu basi kwa sababu imenilazimu. Lakini kwa sasa nimeshindwa kabisa kujizuia, ndio maana nimeamua nije kwako.
Sawa, lakini wewe mwenyewe unatambua kwamba mimi na maji mengi ni mtu na rafiki yake. Hivi mfano akafahamu kwamba wewe upo kwangu mimi, wewe unafikiri atanichukuliaje mimi? Eh? Na unatambua Masai yule alivyo, achelewe kutembea na visu. Sasa unachokitafuta wewe ni lawama na ugomvi usiokuwa na sababu wala maana yoyote. Kwa nini unakuwa hivyo mama yangu? Tulikuwa tunaenjoy kule kule ulipokuwepo.
Lavani, kwa hiyo unaogopa shida eh? Unashindwa kujali hisia zangu, si ndio? Sasa mimi ndo nishakuja, na kama unihitaji niambie niondoke.
Sio hivyo. Hata mimi mwenyewe pia nakupenda pia. Lakini kuna wakati mwingine hem, jaribu kufikiria mbali, sio fikirie hapa tu. Unadhani hili jambo unachukua kirahisi rahisi tu au unachukulia poa tu? Sio hivyo. Jambo lolote linahitaji kwanza akili, linahitaji hekima, linahitaji busara. Leo hii tulicheza plan, tukampa maji mengi dawa, ili mradi tu asifanye chochote kile, na tulifanikiwa. Sasa ilikuwa haina haja wewe kuja hapa, tutashindwa kuenjoy, tutashindwa kufurahia mapenzi yetu. Okay, sawa, haina shida. Basi hapa nyumbani mimi naishi mimi na mdogo wangu wa kike kama unavyofahamu. Acha nimuite na yeye nimshirikishe. Akikubali utabaki, akikataa sina namna.
Kwani umekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Yaani umefikia hatua kutaka kumuua kabisa, si ndio? Hivi unajua ni maumivu gani anayoyapata? Kumbuka la ni binadamu, anahitaji kujaliwa, anahitaji amani na upendo, lakini mambo unayomfanyia sio binadamu kabisa, ukizingatia na hali yake. Basi kuwa na huruma hata kwa hii hali yake.
We mtoto wewe, naona umeanza kunizoea. Unanifundisha mimi maisha, unanifundisha jinsi ya kuishi na mdogo wangu, si ndio? Nikitaka kumuua ni mdogo wangu mimi. Wanavyoishi huyu si ni mzigo kabisa huyu? Unafaidika naye nini? Bora afya atoke hapa duniani, tuendelee kujimwaya zetu. Ha? Wewe ni kama anatubana huyu. Tunashindwa kufanya vitu vya maana, tunafanya tu kazi ya kumwangalia. Ha? Amekuwa mtoto mdogo huyu. Muda wote miudenda tu. Mimi naona kinyaa, bora tu afe.
Hapana, huwezi kusema hivyo, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Huwezi ukamfanyia unyama kama huu. Hivi hujawahi kujiuliza kichwani kwako kwamba anajisikiaje ikiwa wewe ndo mlezi wetu? Furaha iko kwako, lakini wewe ndo umekuwa chanzo cha mateso yake. Sio sawa.
Na kuona tu unavyoniingilia. Hii ni mara ya pili unaharibu mipango yangu. Siku nyingine Laki, ukiendelea kunifuatilia fuatilia kunipangia mimi maisha, tutaonana wabaya. Nitamuua huyu na wewe pia nitakuua. Pumbavu mmoja wewe. Mama huruma eh?
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe huwezi kutoa kauli mpaka dadako, sijui dadako, sijui mdogo wako, eh? Lakini nikwambie kitu kimoja, siku zote mapenzi hayashauriki. Hata kama mdogo wako si dadako akikataa, mimi nitabaki hapa kwa sababu mimi naheshimu hisia zangu pamoja na zako pia.
Sawa mamangu, wala haina shida na wala usiumie. Si unajua jinsi gani ambavyo nakupenda. Na enjoy sana nikiwa na wewe. Nafurahi ule utundutundu wako. Maya. Maya.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Huyu anaitwa Malaika, ni wifi yako. Hivyo basi Tutakuwa naye hapa nyumbani kuanzia sasa hivi.
Wifi yangu? Huyu si mwanamke wa yule Masai? Imekuwaje mko naye kwenye mahusiano?
Hamna, nitakueleza baadaye. Sawa. Kwa hiyo mkaribishe kwanza mgeni.
Sawa. Karibu.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya.
Kipenzi, sijui hata nianze wapi kukwambia. Maisha ya nyumbani yamekuwa kama jela kwetu, hasa kwa mdogo wangu Laya. Dada amekuwa akitunyanyasa sana, amekuwa akimpiga na kumtukana mdogo wangu. Ukizingatia na ile hali aliyokuwa nayo, ndo mateso juu ya mateso. Kibinafsi ninajisikia vibaya sana kwa mateso ambayo dada anampatia mdogo wangu. Saa zingine nafikiria nitoroke, niende mbali, lakini nawaza, je, nikimwacha mdogo wangu itakuwaje? Kwa sababu na yeye anahitaji amani, anahitaji furaha na upendo pia.
Stori yako ni ngumu sana. Lakini kwa nini dada yenu anakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Kwa sababu nyinyi ni ndugu wa familia moja. Nilitegemea ndo atakuwa mstari wa mbele kuwasimamia nyinyi wadogo zake. Tena sana sana yule ambaye ni mlemavu anahitaji ukaribu zaidi kutoka kwenu. Lakini unanishangaza sana unavyoniambia kuwa yeye ndo amekuwa namba moja kwenye kumpatia mateso. Na ungejaribu hata kuongea na dada yako basi. Pengine labda kuna vitu ambavyo vinamsumbua kichwani. Huenda anaweza kukaa sawa.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Kila ninapojaribu kuongea na dada ndo anazidi kunipandishia sauti na kunifokea. Muda mwingine anadiriki kabisa kunitukana. Na hii yote ni baada ya wazazi wetu kufariki. Kuanzia wazazi wetu walipofariki, kila kitu kilibadilika kwenye maisha yetu. Yaani hadi sasa hivi ninapokuambia hapa, kula yenyewe ni shida. Na sasa amechukua hatua ya kumwekea mdogo wangu sumu. Kama mimi nisingetokea, mambo angekuwa yashaharibika. Naumia sana.
Sikia ni machozi ya binti mlemavu.
Hivyo unajitambua kweli? Kwa hiyo ina maana umekuja humu ndani uje kukaa tu kwa kustarehe, si ndio? Mimi ndio niwe mfanyakazi wako wa kufanyia kazi. Nilijua ukija hapa tutasaidiana kwa kila kitu. Lakini mwenzangu umekuwa mzigo. Hivi unajua maana ya mzigo?
Lakini wifi, kwani kosa gani kubwa nilokukosea mpaka unifukuze? Kwa sababu sija muda mrefu, ni muda mchache tu nimekuja.
Wifi? Mimi wifi yako? Au unaweza kuwa na wifi kama mimi? Unaendana na hadhi hapa nyumbani? Nisikilize. Wewe ni takataka tu. Yaani kama takataka zingine. Uendani na kakaangu, kwanza huna hadhi ya kuwa naye. Si unanielewa? Alafu kingine, mimi hapa sikuhitaji. Kwa hiyo kama sikuhitaji, fanya tu uondoke.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi sitaondoka hapa mpaka kakako arudi. Kwa sababu alionipokea ni kakako. Kakako akirudi akiniambia niondoke, mimi nitaondoka. Wewe tu usijali.
Pole sana kipenzi. Pole. Lakini mimi ningependa usivunjike moyo. Kwa sababu kwa sasa hivi mtu pekee ambaye mdogo wako anamtegemea ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa kwa mstari wa mbele kwenye kumpatia furaha na kumfariji. Kitu pekee ninachokusisitiza kwamba usijikatishe tamaa. Mwenyezi Mungu yupo, cha msingi dua tu.
Asante sana kwa sababu umekuwa sehemu ya faraja sana kwangu. Ndio maana kila ninapokuona najisikia furaha moyoni mwangu.
Usijali kipenzi. Ni wajibu wangu kukupatia furaha na matatizo yako ni matatizo yangu. So siwezi kukuacha nyuma.
Asante. Sasa nilikuwa na ombi moja. Kwa mateso tunayopitia pale, kipekee siwezi kuvumilia mdogo wangu akiwa ananyanyasika vile. Nilikuwa naomba kama utojali ututoe pale, twende tu tukakae sehemu pengine tofauti na pale, walau hata mdogo wangu apate furaha na amani.
Okay, sawa. Ninaweza nikakusaidia.
Sababu matatizo yako ni ya kwangu pia. Na kwa sasa hivi itakuwa ni uongo kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyangu havijakaa sawa. Yaani siko vizuri kiuchumi. Lakini kuna mtu ambaye nitazungumza naye. Huyo mtu ni mtaalamu. Nilikuwa nahitaji tumpeleke mdogo wako kwa sababu inaonekana sio bure. Inawezekana pia amerogwa yule. Kwa hiyo tukimpeleka huko nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda.
Kuna sauti ndani ya moyo
Wewe ulikuja na kakangu hapa? Si ulikuja mwenyewe kwa miguu yako? Na yeye ndo alikupokea. Sasa kama uondoki kwa sababu kakangu hayupo, mimi nakwambia utaondoka kwa sababu kaka hayupo. Kwa sababu mimi ndo mwenye kauli ya mwisho. Si unanielewa eh? Yaani nikiongea mimi, sawa sawa ameongea kakaangu. Kwa hiyo sitaki majibizano na wewe. Alafu uone aibu kuunganisha magari mawili. Yaani namaanisha wanaume wawili kwa wakati mmoja. Wewe si ulikuwa na yule Masai? Ina maana hajakutosha yule. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi hapa sihitaji takataka. Kwa sababu tangu umefika wewe hapa nyumbani kwetu nzi haziishi kabisa yani. Umekuja na harufu zile za Kimasai. Sasa basi fanya uondoke. Sikuhitaji hapa. Hivi unielewi?
Lakini mimi nashindwa kukuelewa, kwani umepatwa na nini? Kwa sababu mimi hakuna nilichokukosea. Halafu tambua ni mwanamke mwenzangu, kwani unakuwa na roho kama hiyo? Kwani tukikaa wote humu ndani mimi namaliza nini? Namaliza chakula.
Sasa nisikilize. Naingia ndani. Nikitoka sikukute hapa. Fanya uondoke kabisa. Si unaelewa?
inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka.
Rafiki, mbona kama leo haupo sawa na sijakuzoea kwenye hali kama hiyo? Sasa tunapokutana mimi na wewe tunakuwa tuna furaha sana, lakini leo unaonekana kama kichwa kipo sawa. Vipi, tatizo ni nini?
Hii wanawake hii duniani hapa anachanganya watu akili. Najua mimi mama yangu anakimbia. Alafu sijui shida nini. Natoroka tu.
Alo, pole sana. Unajua ndio changamoto za watoto wa kike. Unatakiwa ujiulize, kwa nini mimi ndugu yako sioi? Sioi kulingana na changamoto kama hizo. Na sasa hivi watoto wa kike wengi wamegundua mchezo. Wanakuambia kwamba unapomiliki dumu, basi jaribu kuwa na kidumu chingine pembeni. Maana yao au point iko hivi. Lile dumu likishindwa kukusaidia, basi hichi kidogo kitakusaidia. Sio, umeelewa? Na inavyoonekana mama Yoyo itakuwa kuna mtu amempata, na huyo mtu itakuwa ni wa muda mrefu, sio sasa hivi.
Hilo nalo neno rafiki yangu, lakini labda niulize kitu kimoja. Mkiniona na mapungufu yoyote?
Kiukweli hauna pungufu yoyote yale. Lakini naomba nikuulize swali. Kwani vipi kuhusu ile dawa nilokupatia? Kwani haifanyi kazi?
Ile rafiki yangu nikifika kwenye mambo yetu pale kufanya ile kitu, ai, ile kitu inasinyaa, yani naona tu anasinyaa. Hafanyi kitu, yani nashangaa ndio hiyo kitu anao mwanamke anasema mimi haifanyi kazi, ndio maana anaondoka.
Mimi naamini mama Yoyo sio mvumilivu. Kama angekuwa mvumilivu asingekukimbia. Ndio maana siku zote nakwambiaga hivi, mvumilivu hula mbivu. Sio, umeelewa? Lakini kuhusu hilo swala, wewe niachie mimi. Mimi nitalifuatilia. Si unajua mimi na vijana wengi sana hapa mtaani. Nitawapa kazi, watamfuatilia. Popote alipo, basi nitakujulisha.
Hiyo itakuwa nzuri, lakini na mimi nikuombe kitu kimoja. Nikikamata mtu iko na mama Yoyo yangu, hiyo nakata shingo. Na sasa kwanza kukata ile kitu yake chini anasumbua mama Yoyo, alafu nakuja na shingo nakata.
Basi sawa, hilo halina shida. Wewe niachie tu mimi.
Basi hakuna neno.
Hivi we dada, una akili kweli? Unataka kumuoa upate faida gani? Si binadamu kama ulivyokuwa binadamu wewe? Anakula shilingi ngapi au anatumia nini ambacho huwezi kumhudumia?
Hivi una roho mbaya hivyo? Hivyo ni binadamu au mnyama?
We mtoto, ukiwa kama nani mpaka unakuja hapo unaanza kunifokea mimi? Hata nikimuua wewe inakuhusu nini? Alafu sikiliza. Maswala kuja hapa nyumbani kwangu unanipangia maisha jinsi ya kuishi na mdogo wangu wewe haikuhusu. Wewe unajua wewe anatumia shilingi ngapi hapa? Au ana faida gani? Unakuja unamtetea tetea tu. Mimi najua utafika hapo utanisupport tumunyonge wote tumuue. Unakuja hapo unaanza kunifokea wewe. Shika adabu yako. Mimi sio saizi yako. Fuata kilichokuleta. Ya hapa hayakuhusu. Kwanza iwe mwanzo na mwisho kuja kuja hapa nyumbani ovyo ovyo.
Kumbe muda hujielewi. Kumbe ni mshenzi hivyo. Alivyokuwa mzima alikuwa na faida gani? Kumbe ukilema ameupenda au amezaliwa nao? Alikuwa mzima kama jinsi ulivyokuwa mzima wewe. Kwa hata kwa sasa na faida vile vile. Haizi ishi hivi milele. Atapona na atakuwa sawa kama zamani. Sio vizuri kumfanyia hivyo. Na kama ulikuwa mhitaji, ungeita ndugu zake wengine waje wamchukue. Asikiliza. Kwa ulichomfanyia ubinti au kwa vitu unavyomfanyia kila siku, nenda kushtaki katika ustawi wa jamii.
Kuna sauti ndani ya moyo
Rafiki yangu, usijali. Haya ni mapito. Hata maisha unayopitia kwa dada yako, usiatilie maanani. Utakuwa sawa na utarudi kama zamani. Maneno ya watu yasikuyumbishe, sawa?
Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka.
Mkubwa wewe, wewe unafikiri unavyotutesa tutakuvumilia? Sasa sikia, hili halijaisha, yani mpaka majogoo.
Kuna sauti ndani ya moyo.
Maya, ni muda mrefu umepita, sijaweza kuwaona pale nyumbani, sio wewe wala wifi yako. Vipi, mnaenda wapi? Na mbona wifi yako hayupo? Umemwacha wapi?
Kiukweli sifahamu, kwa sababu mara ya mwisho nilitoka peke yangu nyumbani na nilimwacha. Hivyo sijui kama alitoka au vipi.
Kiukweli sina taarifa yoyote yule kama ametoka au vipi, lakini nimejaribu kuita pale sijaona mtu. Kwa hiyo nikahisi tu labda mmetoka wote wawili mmeelekea dukani. Lakini okay, poa. Mimi sasa nilikuwa natoka nenda kwenye harakati zangu. Na kama utaenda nyumbani utamkuta, basi mwambie kwamba nimetoka. Ila baadaye nahisi nitarudi.
Sawa, lakini kaka, hivi kwa nini unaendelea kumng'ang'ania yule mwanamke? Na unajua kabisa yule ni mke wa mtu, tena mke wa rafiki yako yule Masai. Inakuwaje unaendelea kumfuga pale nyumbani? Na isitoshe, ana muda mrefu sana pale nyumbani na amekuwa mzigo kwangu. Yaani kila kitu mimi ndo nafanya, yaani anisaidia hata kitu. Mimi nimeshamchoka bwana.
Maya, siku zote wanasemaga mapenzi ni upofu. Sio, unanielewa eh? Na mimi kakako ndo tayari nishapofuka macho. Kwa hiyo sioni wala sisikii kwake. Na ni mwanamke ambaye kisema kweli nampenda. Unajua kwa muda mfupi sana nimejuana naye, tumefanya vitu vingi mimi na yeye. Japokuwa alikuwa chini ya mume wake. Kwa hiyo moyo ndo kila kitu. Na ndo maana yeye mwenyewe akaona kabisa mimi ndo mwanaume sahihi wa maisha yake. Kwa hiyo kama mimi kakako nampenda, kwa nini wewe usimpende? Achana na mawazo yako potofu. Sio, umeelewa? Cha msingi tuishi vizuri. Familia ishaongezeka, tuko watatu sasa. Kwa hiyo hata mimi nikitoka, mnabaki nyinyi wawili mnapeana support. Kuliko mara ya kwanza nilikuwa mimi nikitoka nabaki peke yako. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Nakwambia leo nitakukomesha. Yaani wewe kuna nikojolea kwenye magodoro yangu. Ina maana mtu mzima kama hii miguu yako haiwezi kufanya kazi vizuri. Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo utakuwa unalala hapa nje. Sitaki kukuona tena kwenye vitanda vyangu. Mimi natembea huko nanuka mikojo kwa sababu yako.
Nikae mimi nafua nguo kila siku utafikiri na mtoto mdogo humu ndani. Yaani mwaka huu mpaka nikukomeshe. Shenzi wewe.
Sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Kweli kakangu umepofuka. Kwa kabisa umezama kwenye penzi na yule mwanamke. Yaani shombo la yule Masai unakuja kulivaa wewe. Sasa nisikilize. Chagua hili moja kati ya haya mawili. Niondoke mimi pale nyumbani yule mwanamke wako abaki, au mimi nibaki yule mwanamke wako aondoke. La sivyo sina mjadala na wewe.
Unajua nashindwa kukuelewa. Hivi sababu ni wifi yako au kuna sababu nyingine? Maana tangu amefika naona umebadilika kiasi cha kwamba naona hadi kitabia sasa unaendelea kunidharau hata mimi. Inawezekana vipi eti kwamba wewe uondoke yeye abaki, au kwamba wewe ubaki yeye aondoke? Kwa nini? Emjaribu kuwa na utu, sio? Umeelewa? Tambua wazazi wetu sisi wametulea katika mazingira gani? Heshima, nidhamu, kuishi na watu vizuri. Yule ni mwanadamu. Tambua yule ni mwanamke mwenzio. Huwezi kujua wewe kesho yako itakuwaje. Huenda mimi sipo, labda nina maradhi, nimefariki, jambo lolote likakutokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine hem jaribu kuvifikiria kabla hujavitenda. Sio, umeelewa? Wewe una thamani kubwa kwangu na yeye pia ana thamani kubwa kwangu. Kwa hiyo nyinyi wote kwangu mimi mna thamani kubwa, siwezi kumwacha hata mmoja. Si umeelewa? Kwa kuhusu hiyo imani yako potofu, naomba uondoe kuanzia sasa hivi. Baadaye.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya.
Ndugu yangu Masai, yaani imekuwa ni afadhali sana tulipokutana hapa. Manake mguu unavyouona hapa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mimi nina matatizo kidogo. Lakini japo hayo matatizo sio kwa upande wangu. Lakini nadhani unamfahamu shemeji yako, si ndio? Ya, shemeji yako ana matatizo. Alinieleza kwamba pale nyumbani kwao wanapitia nyakati ngumu sana kulingana na dada wao amekuwa akiwanyanyasa sana. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie. Sasa nimekuja hapa kwako kwa lengo moja tu, sababu si unajua nyinyi Wamasai huwa mnafahamu dawa nyingi sana za mitishamba. Kwa hiyo kama ilikuwa inawezekana, kama kuna dawa ambayo unafahamu au kuna mtu ambaye unamfahamu uweze kunisaidia tuweze kumpeleka yule pale dogo. Anazungumzia yule mlemavu. Ili mradi aweze kupata tiba akae sawa.
She. Najua rafiki yangu nakuja kuomba maiti damu. Hapa nilipo nina matatizo kede wa kede, alafu naona kuja kuongezea ile ingine. Mimi mwenyewe hapa shemeji yako anatoroka nyumbani. Sijui nafanya kitu gani. Na tatizo ni hii kitu hapa haifanye kazi, na wakati wa kufanya mambo yetu ile kitu haipandi kitu. Hapa penyewe hii mguu inakuja kwako. Najua nakuja kusaidia na wewe unaleta matatizo tena kwangu nikusaidie.
Sasa hapo mbona vyuma vimeumana? Kwa ina maana ni mimi nilikuwa nakuja kwako na matatizo na unakuja kwangu na matatizo. Ndu, sasa hapa nani atamsaidia mwenzie?
Cha msingi kilichobaki hapo tukatafute mtaalamu tu anajua matatizo tunajenga vipi.
Ya, ni sahihi unachokisema. Hapa kwa kweli sote tuna matatizo. Inabidi sasa tuunganishe majeshi. Tuunganishe majeshi tuweze kutafuta utatuzi wa changamoto zetu. Nadhani kama ulivyosema, twende tukatafute mtaalamu ili mradi aweze kutusaidia. Si unajua tena yule pale ni mama mtu, alafu familia yake ni ya kwangu pia. Kwa hiyo mimi nisingependa kuona familia yake inateseka afu mimi nimetulia tu. Nataka nimpambanie.
Hilo ndilo lilobaki rafiki yangu. Najua hata mimi mama Yoyo wakati anaondoka moyo wangu iliuma sana. Kwa sababu mle ndani kila siku ni furaha, lakini sasa hivi naangalia video naona kama sioni kitu. Kuangalia picha naona mama Yoyo. Kila nikigeuka naona mama Yoyo. Kitanda ilaliki, mle ndani hapakaliki. Kila siku nikukaa nje na sumusia yeye.
Kuna sauti ndani ya moyo.
Rafiki yangu naye Masai wa mchongo kweli yani. Yaani hata nikikutizama mavazi yako tofauti kabisa na Wamasai wengine. Sasa imekuwaje? Umezaliwa mjini nini?
Rafiki yangu nasa kunisema tena hapa nakuja na matatizo nasema.
Hamna bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Lakini kama ulivyosema basi tufanye mpango tumtafute huyo mganga then tuenzetu mwanangu.
Hilo limekwisha. Hapa ni kupita vijiji baina ya kijiji tunatafuta mtaalamu. Unajua sasa hivi kuna waganga na wenyewe matapeli. Nasema anasaidia anapata dawa anakuja maloloso ndani. Kama aloni kuta. Unajua ile rafiki yangu moja inaitwa Alafani.
Ananisaidia dawa ya kufanya ile kitu, lakini nikifika kwenye tendo yenyewe nasinya. Naona hakuna kitu.
Ya, ni kweli. Na unajua wataalamu hawa sio hapa mjini. Mjini hakuna wataalamu, matapeli tu hapa. Kwa hiyo cha msingi tuanze tu hata huko tukienda Morogoro huko milimani kule kuta mganga anakaa milimani huko, tukiondoka zetu Kigoma huko Mwanza, Mtwara huko ndo fresh. Tukifika kule kuna wataalamu wa kutosha sana. Lakini hapa Dar es Salaam baba, utaishia kupigwa kama hivyo unavyosema, sijui Lavani anakupa dawa afu dakika ya mwisho mambo yanabaki vile vile tu, hamna kitu. Utachekwa ndugu yangu.
Hilo limekwisha. Cha msingi hapa ni kupanga tu ni siku gani anatoroka naondoka inaenda kijijini tafuta mganga atusaidie kasi zetu.
Basi sawa ndugu yangu.
Unajua nini rafiki yangu? Hapa nilipo kitu yangu imeenda kombo. Kama na shilingi 1000 hapa nasaidia, inakuwa Mungu anabariki sana wewe.
Hapa nilipo. Bacha upuuzi wewe. Mimi sina hata shilingi 100 hapo unavyoniona. Mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi kabisa. Wewe hapa cha msingi si tuondoke zetu. Tukienda huko mbele tukibaruza fresh, tukipata hela unyama. Sawa.
Basi hakuna shida, tuondoke.
Malaika, nafahamu kwamba unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, na nimeumia sana baada ya kuniambia historia ambayo umenipa hapa. Kweli alichokifanya mdogo wangu sio kitu kizuri, lakini tambua mimi ndo mtoto wa kiume. Na mimi ndo mwenye maamuzi. Hivyo basi, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uniachie mimi. Si unajua jinsi gani ambavyo nakupenda.
Unajua Lavani, mdogo wako mimi hanipendi kabisa. Yaani huo ndo ukweli ninaokuambia. Haiwezekani nije pale. Yaani muda huo huo tu anaanza kunifukuza. Anasema mimi sifanyi kazi. Kwa muda mchache tu nilokuja. Hivi kweli? Ina maana hata wakijaga wageni wengine nyumbani huwa anawafanyia hivyo au ni mimi tu?
Hapana. Unajua yule amezoea sana maisha ya kudeka. Na kama unavyofahamu, tuko mimi na yeye. Kwa hiyo mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa mara nyingi sana napenda sana kubembea. Unajua sio kama unavyomuona vile basi ameshakuwa mtu mzima. Yaani yule mwenzako ni mwili tu, lakini akili bado ni mtoto. Kwa hivyo naomba tu mzoee. Ndio ifi yako utafanyaje sasa? Lakini pia kuna taarifa ambazo nimezipata mtaani. Kidogo zinanipa sana mashaka. Lakini mbali pia na kuzipata mtaani, nishai kukutana naye mimi mwenyewe. Namzungumzia Bwana Maji Mengi, yule Masai. Anasema kwamba kama atagundua mke wake kuna mtu anaishi naye, basi atamfanya kitu kibaya. Na mimi binafsi inanipa mashaka sana. Kwa sababu nafikiria, mfano je, akagundua mimi niko na wewe. Na kama unavyofahamu mimi na yeye ni marafiki. Mwisho siku akatoa roho yangu. Kipenzi changu na kuachana naye.
Unachongea ni kweli. Maana mimi mwenyewe ashawahi kuniambiaga hivyo. Lakini Lavani vile ni vitisho vyake tu. Sawa na uwezo wa kuwatuma watu wanitafute mimi. Mimi ni mtu mzima, kwa nini anifuatilie? Na wakati nimeamua kuachana naye.
Sawa mpenzi wangu. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Niko tayari kufa kwa sababu yako. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye una thamani kubwa sana kwa upande wangu. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi yako kwangu.
Mimi pia Lavani, ndio maana nimejitosa maisha yangu kuja kukaa na wewe. Yule Masai chochote atakachokifanya mimi niko tayari kwa sababu yako. Lakini pia kuna sehemu mimi nilitaka niende, nitarudi baadaye kidogo.
Basi sawa. Naomba kuwatekea. Si unamjua yule?
Ah, sawa.
Kuna sauti ndani.
Chako, hujua unazingua sana. Kiani nikikwambia watimue wadogo zako nije tuenjoy mimi na wewe hutaki. Ila nilichokigundua kwa sasa ni bora tuachane tu. Kwa sababu unaonekana unawajali sana wadogo zako kuliko mimi.
Naomba tusifikie huko mpenzi wangu. Nimeshajaribu kila njia, lakini wale ni wadogo zangu. Siwezi kufanya haraka hivyo unavyofikiria wewe. Tambua kuwa mimi nakupenda sana. Unavyosema uniache, unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Nimeshajaribu, yaani huwezi amini. Nimejaribu mpaka kumpa mdogo wangu sumu ili afe. Nimeamua kukuchagua wewe na sio yeye. Angalikuwa yeye ndo ndugu yangu. Hivyo huoni kama kuna upendo wa dhati hapo? Mpaka mimi nadiriki kumuua mdogo wangu kwa ajili yako. Sema tu kuna mistake zilitokea, sikufanikiwa, lakini nakuahidi nitatimiza na tutakuwa na uhuru na mapenzi yetu.
Hivi wewe ni mara ngapi mimi nakuelekeza lakini bado unielewi? Na sisi watoto wa kiume sasa hivi hatupendi kubembeleza sana kwa watu wanaojisikia kama nyinyi. Halafu isitoshe, wanawake mbona mpo wengi siku hizi? Unaona hii rangi? Yaani hivyo wenyewe ninapokuambia kuna mademu leo kesho wanaitaka. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe nikae nikubembeleze kila siku. Tokea majuzi mimi nakulilia shida lakini bado hutaki kunisaidia. Nimekwambia tu nisaidie 20,000 ila hauhitaji kunisaidia. Yaani hapo penyewe ninapokuambia nikiingia zangu hapo kati hapo kuna mishanga zikibao inanitaka.
Hapana Side, naomba usinifanyie hivyo. Tambua kuwa mimi nakupenda sana. Naelewa kuwa muda ulionipatia umeisha, lakini nimefanya kila namna. Ila nilikuwa naomba uniongeze siku nyingine mbili. Mimi nitafanya juu chini ili wale waondoke pale nyumbani, uje tuishi kwa amani. Unajua kabisa mimi bila wewe siwezi. Wewe ndio umeshikilia moyo wangu. Unavyosema uniache, nitakufa mimi.
Sasa kama ungekuwa unanipenda ungekuwa unanitesa kiasi hiki. Mimi nakwambia itimue midogo zako utaki kuitimua, unasubiri nini? Tuachane tu. Kama ungekuwa unanipenda kwa kila ninachokuambia ungenisikiliza. Lakini nikikwambia wewe unanikataa, nikikwambia wewe unanikatalia. Yaani nafika stage mpaka natumia sabuni wakati wewe upo. Sababu wadogo zako. Hilo usiwaze. Na kuanzia leo naomba unikome na usinitafute tena mpaka utakapofanya maamuzi. Ukishajiona umewatimua wadogo zako, basi utanitafuta.
Lucky, mbona nakuja kila siku pale nyumbani ila sikukuti? Na unapenda kumwacha Raya mwenyewe. Na unajua hali yake ilivyo. Na dada yako pia unamfahamu. Maana nilikuja jana na kama nisingetokea ungekuta ashakufa. Maana nilimkuta na mbana na mtu.
Acha tu. Yaani mimi mwenyewe naumia sana kwa vile vituko ambavyo dada anamfanyia Laya. Yaani utafikiri sio binadamu kabisa. Na kila ninapomwambia anaona mimi bwege. Hapa yenyewe nimetoka kupigana naye. Na hapa nilipo namtafuta shemeji yako kwa sababu kuna swala niliongea naye kuhusu kunitoa mimi na Laya pale, kwa sababu tumechoka kabisa mateso ya dada.
Pole sana. Mimi ningekuwa na uwezo ningewasaidia. Ila kutokana na pale kwetu chumba yenyewe ni kimoja, afu kiangalia familia yenyewe. Hilo sijali. Nitapambana na kuulizia na kisha mnapata msaada. Mnajua nyinyi ni ndugu zangu. Lakini pia kama umeamua kumshirikisha shemeji, ni jambo zuri. Yeye ataweza kuwasaidia kwa wepesi.
Asante sana rafiki yangu. Unajua unatujali sana. Na mimi nitafurahi zaidi kama utapata huo mwafaka. Ila ngoja niwahi nikamfuate shemeji yako ili nijue amefikia wapi.
Sasa basi, naomba wewe urudi nyumbani. Acha mimi nivae hili jukumu. Nitazunguka huko mtaani, nikimwona Sabai nitampa hizi taarifa ili awafuate huko huko nyumbani. Usije ukakaa huku ukakuta kule amepata tatizo Raya.
Sawa. Basi ngoja mimi nirudi nyumbani nikamwangalie Laya, kwa sababu nikicheza dada atamwangamiza kabisa. Lakini naomba usisahau, siku ukipata muda uje pale tukae tupige story, tuongee mawili matatu.
Sawa, hakuna shida.
Kuna sauti ndani ya moyo Inalia kimya kimya, hakuna anaye.
Nisikilize nikwambie Masai. Nishakwambia mimi na wewe kurudiana usahau. Sijui unanielewa? Na siku nyingine tukikutana sitaki unisimamishe. Mwenzako sasa hivi nina penzi jipya. Sijui unanielewa?
Lakini mama Yoyo, wewe unajua ni kiasi gani nakupenda. Eh? Na ile chumba unaniachia mimi naona ni kubwa kuliko maelezo. Kwani tusirudi nyumbani tukaendelea na maisha yetu? Eh? Tizama sasa hivi na ninavyoteseka na hangaika kila kona. Yote natafuta wewe. Leo nakutana na wewe hapa na kuomba kitu turudi nyumbani naanza kuleta maloloso.
Nakwambiaje na bado. Yaani hicho chumba utakiona kama uwanja wa mpira. Kwanza sielewi hata nilikupendea nini. Cheki hizo ndevu. Yaani mimi sawa, mimi ni mweusi. Basi baada hata ningechagua mwanaume mweupe nikakupata wewe mweusi. Sijui nililogwa. Yaani mpaka leo sielewi ujue. Maana mwanaume mwenyewe hiki. Sasa hivi mwanaume nilompata, yaani sijui nikwambie nini ili unielewe. Ananilizisha mpaka ananilizisha tena. Mpaka sielewi nilikupendea nini.
Jamani usiseme hivyo mama Yoyo. Wewe unajua kabisa kama tatizo ni hilo. Nilishakwambia tunaenda kutafuta dawa, tufanye kitu ambayo inaeleweka. Leo unaanza kunisalilisha barabarani. Eh? Rafiki yangu Lafani mpaka nampa kasi ya kutafuta wewe. Na nikikuta na ile bwana nyingine yoyote nasema nachinja kitu.
Sikiliza nikwambie, kama pesa ananipatia, mapenzi ananipatia na enjoy ninavyotaka. Na kula ninachokitaka. Yaani kiufupi, mimi kurudiana na wewe usahau.
Kakako kutembea na mke wangu alafu na wewe umekaa kimya nauliza. Hutaki kunieleza kweli? Ila sima maumivu unayoyapitia hapa na kakako yapitie vile vile, maana haiwezekana natembea na mke wangu alafu na unaangalia tu. Alafu najiita mdogo wake, mdogo wake mjinga, baada ya kuja kunieleza mimi rafiki yake msu. Wewe lazima nikuelewe. Nachanganya akili yangu.
We mwanaharamu, unaviona hivi vyombo?
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, kuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Nataka uvioshe tena ving'ae, kwa sababu hauna kazi yote unayosaidia humu ndani. Kila kitu nikufanyie mimi. Angalikuwa una mikono na miguu nayo. Niende mimi nikahangaike huko, nitafute chakula nije nikupikie ule, alafu kanijazie choo changu, si ndio? Sasa nisikilize. Sasa hivi mimi sitaki tena habari za kubembelezana. Kila kitu humu ndani utakifanya. Sasa basi, mimi natoka. Nikirudi tena hapa nyumbani, nikute hivi vyombo vimeoshwa. Nadhani utakuwa umenielewa. Nikija nikakuta hujaosha hivi vyombo, wewe nitakachokufanya hutaamini kama ni mimi.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Nakuchukia. Sijui kwa nini Mungu anakuchelewesha.
Kipenzi, kwa nini lakini unanifanyia hivi? Yaani nakupigia simu zangu hata unipokelei. Kila nikikupigia haipatikani, inatumika. Sijui ni umeniblock na hii ni siku ya pili. Sijui siku hizi umekuaje, yaani umebadilika sana. Nahisi umempata mwanamke mwingine. Ndio itakuwa nakupa kiburi. Lakini unashindwa kujali heshima zangu kwako. Mimi nakuheshimu, nakujali, nakupenda, lakini ulioni hili.
Sasa hapo mimi sioni sababu ya kwanza kulalamika. Kwa sababu kwanza hujaniuliza tatizo ni nini. Ulipaswa uniulize kwanza ili uweze kujua kwa nini nilikuwa sipokee simu zako. Labda tu nikwambie ni mambo tu ya ubizi wa kazi. Na kwa siku mbili hizi umeona kwamba nilikuwa sipatikani kutokana nilikuwa nimesafiri kidogo. Nilikuwa nimeelekea zangu huko mkoani. Na taarifa njema ni kwamba huko nilipokuwa nimeenda, nilikuwa nimeenda kwa ajili yenu. Kuhusu lile swala lako ulikuwa umeniambia, ndio nilikuwa nimeenda kulifuatilia huko. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ishu Ishu ipi? Mbona sikuelewi?
Wewe vipi tena? Mbona kama hivyo? Kuna shida gani?
Yaani ulivyojikausha hapo kama hujui vile kinachoendelea. Hivi unajua mimi nimepatwa na nini huko nilipotoka? Yaani huwezi amini. Nimekutana na huyo Masai huko. Amenikaba hii shingo nusu ya kuniua. Na chanzo chote ni wewe. Kila siku nilikuwa naongea na wewe kakaangu, achane na yule mwanamke lakini hutaki. Umeona sasa? Leo imefikia mimi hatua nakabwa mpaka nataka kufa.
Ah, mbona nashindwa kukuelewa? Sasa aliyempa taarifa Masai kwamba mke wake yupo nyumbani kwangu mimi ni nani? Au ni wewe? Maana kuna muda mwingine mdomo wako unaga zipu. Ushazoea tu lopo lopo. Sasa nisikize nikwambie. Na kama wewe ndo umemwambia Maya, siwezi kuvumilia kwa hili. Ni mara kibao na nakuelezea mdogo wangu. Kwa hiyo unahitaji mimi niishi kwa furaha. Yule mimi ndo furaha ya maisha yangu. Kwa kama yeye Masai mwenyewe ameamua kuachana naye, ni yeye na maisha yake, sio mimi.
Nisikilize nikwambie. Mimi wa Masai sijamwambia chochote. Ni vile tu matendo yenu wewe na wewe mwanamke wako. Mlikuwa mnajiachia utafikiri hii dunia yote ni ya kwenu. Unajua kabisa yule ni mwanamke wa mtu, lakini ulijiachia kutoka naye hadharani. Majirani wote walikuwa wanaona. Kwa hiyo inawezekana majirani ndio wamemwambia, lakini sio mimi. Usinihukumu kwa kosa ambalo sijalifanya.
Ina maana umeshasahau? Si ni wewe mwenyewe uliniambia kuhusu mdogo wako? Ulinieleza sana kuhusu yote mnayoyapitia pale nyumbani. Hivyo tayari nimeshalifanyia kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa tarajia taarifa njema, kwa sababu nimeshapata tayari utatuzi. Sawa kipenzi?
Ndio maana nakuamini. Yaani hujawahi kunifelisha kabisa. Mimi nilikuwa nishaanza kufikiria vibaya ujue. Yaani nilifikiri kabisa umeniangusha. Lakini sasa hivi naamini kila kitu kitaenda sawa. Na naamini mdogo wangu atarudi kwenye hali yake.
Yeah. Of course mimi siwezi kukutupa. Unajua ndo familia yangu eh. Wewe pekee ndo nakujali. Na labda tu nikuhakikishie, mimi nakupenda sana sana sana. Kwa hiyo matatizo yako ni ya kwangu pia. Na ndio maana nikalivalia njuga hili. Nikapambana mpaka leo nimepata tiba. Hiyo ni dawa. Ndio dawa ambayo itaweza kumsaidia mdogo wako. Hivyo basi, unatakiwa ukifika nyumbani, utapaka kwenye mikono yako, kisha hapo utampakaza mdogo wako kwenye mikono pamoja na kwenye paji la uso. Sawa? Ila angalizo, hakikisha dada yako asiione. Kwa sababu endapo tu atakapoiona hautaweza kufanikiwa. Sijui umenielewa hapo kipenzi? Wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakupenda na nakuthamini, pia nakujali. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo sana, usijali.
Asante sana kipenzi. Naamini nitaitendea kazi vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua, najaribu kutafakari ni kitu gani ambacho naweza kukifanya mdogo wangu. Kiukweli hata mwenyewe natambua kwamba nimefanya makosa, lakini naanzaje? Yaani naanza vipi kumuelezea? Na Masai yule sidhani kabisa kama anaweza kunielewa. Kama wewe tu ameweza kukukunja na mwisho siku anahitaji kukuua, je, kukutana na mimi uone kama inaweza kuwa hatari hiyo? Kwa akili zake ninavyomuelewa, anaweza kunishika hata bega, mwisho wa siku yanaondoka. Haya Makende, nipo hapa. Kwa hiyo jaribu kunipa hata angalau hata ushauri. Na kuomba mdogo wangu, akili yangu haifanyi kazi kabisa ya. Kwa sababu alishaahidi yeye mwenyewe kwamba mtu yoyote yule atagundua yupo na mke wake, basi kumbuka na mkata.
Kwa hiyo leo ndo unaona umuhimu wangu, si ndio? Niliongea na wewe kila mara lakini hukutaka kunisikiliza. Sasa basi umelikoroga mwenyewe na ulinywe, usinishirikishe. Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Kaka, hilo la kwako. Pambana na hali yako.
Lakini unaposema hivyo Jagu unakosea. Si ni tamaa tu.
Tena nitashukuru Mungu kama ukutana na huyo Masai ili akushike hilo bega huko kupotee, ili utulie, maana umezidi.
Sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka.
La, mdogo wangu, kwani unajitesa kiasi hiki? Lakini najua dada ndo alofanya haya. Amekuletea hapa vyombo ili uoshe, na anaona kabisa hali yako ni mbaya. Hivi huyu dada mbona amezidi roho mbaya? Asipoangalia atakuja kufa vibaya sana. Lakini mimi naomba mdogo wangu uvumilie tu kwa haya mapito ambayo dada anakufanyia. Mimi kama dada yako ninakupambania kuhakikisha kwamba utakuwa sawa. Ninaamini hata wazazi wetu huko walipo watakuwa na furaha sana. Na leo nimefanikiwa kuweza kupata dawa ambayo itakufanya utakuwa sawa na kurudi kwenye hali yako. Lakini imani ndio inayohitajika. Kwa hiyo ninaomba tuweke imani.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka. Hatua zangu nzito, lakini ndoto zangu kubwa.
La, mdogo wangu, hapo utakuwa sawa. Ila nakuomba dada asije kufahamu kitu chochote kile. Iwe siri kati yangu mimi na wewe.
Afadhali shemu tumekutana hapa. Maana nilikuwa nakutafuta tangu jana. Lakini aliniagiza kwamba umefikia wapi kuhusu jambo la mdogo wake.
Kwa sasa nipo katika hatua nzuri sana. Na sikuonana naye muda mrefu, lakini hapa ninapozungumza naye nimetoka kuonana naye hapa. Kwa hiyo tumeshazungumza vitu vingi sana. Na kuhusu ile swala nimeshafikia 90% sasa. Kuna vitu vichache tu ambavyo vimebaki. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa hivi karibuni. Usiwe na wasiwasi shemeji.
Oh. Basi sawa. Kama umeweza kumsaidia yeye, ni sawa umenisaidia mimi. Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kama una nafasi, tuwe tukamtoe pale. Maana anateseka sana. Si unamjua yule dada yake mwenyewe alivyo.
Yeah, ni sawa. Wazo zuri umewaza. Lakini mimi nadhani kwa sasa haina haja. Kwa sababu huko ambako mimi nilikuwa nimeenda, nimesharekebisha kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa nadhani hamna haja kwenda kumtoa pale. Na kama unavyojua, siku zote mwisho wa ubaya aibu. Yule dada yake anatakiwa adhalilike. Amefanya mambo mengi mabaya sana. Kwa hiyo acha naye kidogo akione cha mtema kuni. Na nikuhakikishie tu ndani ya siku hizi mbili kila kitu kitakuwa sawa. Wala hata usiwe na wasiwasi shemeji.
Lafani, wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakuamini, eh? Ulinipokea kama ndugu yangu. Tumepiga masitoli mengi kuhusu mama yangu. Wewe kweli hakuja kunifanyia hivi kweli? Eh? Wewe ni mtu wa kutembea na mama yangu? Kutembea na mke wangu ambaye nilikuwa nategemea maishani mwangu, yeye ndo kila kitu. Eh? Wewe ulikuwa kama mshauri wangu, lakini leo nashangaa inakuja kutembea na wewe kweli?
Ndugu yangu Maji Mengi, kisema kweli mimi siishi na mkeo, na mtu ambaye amekupa hizo taarifa kiukweli amekuongopea. Hivi ukiniangalia mimi naweza kufanya ujinga kama huo? Wewe ni ndugu yangu, tena ni zaidi ya ndugu. Sasa iweje leo hii mimi nitembee na mke wako? Hivi ukiangalia hata kwa upande wako yenyewe ina make sense? Sio kila jambo ambalo unaletewa unalipokea. Kuna vitu vingine unajaribu kuviweka pembeni ili maisha mengine yaendelee. Tafadhali nakuomba, mimi sitembei na mke wako. Naomba jaribu kunielewa angalau hata dakika mbili.
Labda kitu ambacho ulikuwa hujui tu Lafani. Hapa nilipo natoka nyumbani kwenu. Dadako kila kitu anaelezea. Ukweli msima anaujua. Kwa hiyo sidhani kama hapo unakuja kuniambia kitu eti nakutania hii habari haujui, lakini kila kitu najua. Wewe Lafani kweli wa kunifanyia hivi? Umenitapeli dawa. Leo umekuja kutapeli mke wangu. Kweli rafiki yangu.
Dadangu mimi ndo amekupa wewe taarifa? Hebu acha masiala bana. Wewe unamfahamu kwamba mdogo wangu ni mtu wa masiala.
Na mnaheshimiana sana. Uenda ulivyofika pale akatu anakutania, lakini hamna ukweli wowote ule. Na anaanzaje kunipakazia ujinga kama huo? Alafu na wewe moja kwa moja unamuelewa.
Ni kitu gani ambacho usichoelewa Lafani? Hebu kumbuka kitu gani ambacho umetenda mpaka leo hii nakuja kulalamikia wewe kumbe umetembea na mke wangu. Ulinipokea, umenipa dawa na bado ukaniongopea. Kumbe lengo lako nisidi kudidimia, nisifanye chochote na mke wangu anionekane mimi sina kitu, yani si bule ndani. Eh? Alafu mwisho wa siku namuita wewe taratibu nakuja kwako. Nabaki mimi nahangaika. Nakuja nalalamika kwako. Bado nanitia moyo. Kumbe hiyo kutia moyo ndo kama unanisebesa akili yangu, imradi nisidi kupumpasika.
Basi sawa. Ila naona kuna kitu kama kiko sawa hivi. Maana nilipopita kule mtaani nilipishana na mtu anafanana na kakake Lucky. Na inavyosemekana yule si dada yake Lucky. Ni rafiki wa kakake Lucky.
Kaka yake? Wewe unazungumzia kaka yake yupi? Maana mimi kwa jinsi ninavyofahamu kakao tayari ameshafariki. Sasa sijajua unamzungumzia nani.
Huyo huyo Jamali, maarufu kama Kula Chuma, anayefahamika hapa mtaani.
Sasa hii imekaaje shemeji? Kuona maana zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa ni za uongo. Basi sawa. Wacha mimi niende. Nadhani baadaye nitapita pale kwao ili niende nikaonane na huyo kaka yake.
Sawa.
Poa shemeji, baadaye basi.
Nisikize Masai. Kiukweli naomba unisamehe sana ndugu yako. Na sijafanya hivyo kwa makusudi. Lakini mke wako mwenyewe ndo aliweza kukosea. Mara nyingi sana nilikuwa nikimkataa, lakini alikuwa ananiforce. Ninachokikumbuka mimi kwenye kumbukumbu zangu, baada ya mwanamke wako kuondoka nyumbani kwako, alikuja nyumbani kwangu kujistiri, lakini mpaka leo sijaweza kufanya naye kitu chochote kile, na mpaka naondoka sijaweza hata kulala naye hata siku moja. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba labda mdogo wangu ameelewa tu vibaya, ila mimi sijaweza kutembea na mke wako, bali nilimsaidia tu kama shemeji yangu, na nilimwambia kwamba kama vipi nikupe taarifa, ila yeye alikataa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kupeleleza tatizo ni nini, lakini I'm so sorry. Najua kwamba nimekukosea rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, siwezi kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Jaribu kuniamini angalau hata dakika moja.
Hapa hakuna kitu naeleza, mimi nakuelewa. Labda tu nikwambie ukweli. Hivi ninapozungumza hapa ndio mara ya mwisho na wewe kukutana tena. Urafiki wangu mimi na wewe umeishia hapa. Sitaki urafiki na wewe wala ujamaa. Makosa ulionifanyia mimi na wewe urafiki basi. Hii namwachia Mwenyezi Mungu, atalipa yeye mwenyewe. Hiyo mke naachia wewe na wewe hapa full stop. Sitaki tena kukutana na wewe maishani. Ukiniona mahali yoyote, pita kona mbali. Ukinisogelea na chinja hiyo kitu chini hapo.
Hivyo una akili kweli wewe? Hii nyumba umefanya kama babu yako. Na isitoshe wadogo zangu yani unawafanya kama vigagula. Wewe kuwatesa wadogo zangu. Hivi ndio tulivyokubaliana kwamba ili uje huku watesa wadogo zangu. Na cha zaidi unawadanganya kwamba wewe ni dada yao. Na unawaambia kabisa kwamba mimi nimekufa. Hapa mimi sina msamaha na wewe, naomba uondoke.
Amna, sio hivyo Jamali. Naomba usinifanyie hivyo. Hata kama nimekukosea, haukupaswa kunitupia mabegi kama hivyo. Najua nimekukwaza sana, na hata wadogo zako nimewakosea sana. Nimefanya matendo mengi ya kikatili. Najionea aibu mimi mwenyewe. Lakini mimi ni binadamu, napaswa kusamehewa. Naomba unisamehe, tuyaongee haya yaishe. Unavyonifukuza, unadhani mimi nitaenda wapi?
Hivyo mwanamke una malengo gani na mimi? Wewe kunifanyia mimi mpango ili nife. Sasa nisikilize, na sikuhitaji tena hapa kwangu.
Hata sijui nianzie wapi kukuomba msamaha ili unisamehe. Lakini binadamu tumeumbiwa makosa. Najua yote nimeyafanya ni kweli, lakini shetani alinipitia, sikudhamiria. Lakini nikwambie tu, Hata mimi najichukia sana kwa yale niliyoyafanya.
Tena ushukuru Mungu mashetani yangu yako mbali. La sivyo ningekuchoma hata kisu. Emtoka kwanza wewe mbwa wewe. Nimekwambia toka.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Ah, mdogo wangu. Achana naye yule mpuzi. Sasa hivi tutaishi kwa amani na upendo. Nimerudi kaka yako.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka, hatua zangu nzito.
Rafiki yangu, siamini kama umepona. Maana ulikuwa unapitia changamoto nyingi sana ulipokuwa na ile hali. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona sasa hivi unatembea, unaongea. Na imani hata shule tutakuwa tunaenda pamoja kama zamani.
Ndiyo rafiki yangu, nimepona na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndo mweza kila jambo. Maana nilipitia wakati mgumu sana kipindi cha nyuma, niliteseka sana, lakini kwa sasa niko sawa na tunaweza nikafanya mambo yangu kama zamani.
Ila kiukweli dada yako alikuwa anafanya, mimi nilikuwa siyapendi kabisa. Kwa sababu alikuwa ajali kama wewe ni mgonjwa. Ile nisije nikawa naropoka hapo ukute yupo ndani. Tuachane tu na hayo.
Usijali, hayupo. Cha kwanza yule alikuwa sio dada yetu, aliletwa tu na kakaangu ili atuangalie, lakini uangalizi wake ulikuwa kama fimbo ya kutuumiza sisi. Ameshaondoka, amefukuzwa mchana kweupe, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na amani na furaha, maana hata kakaangu yupo. Kwa hiyo usalama upo mkubwa sana. Kwa hiyo uko huru, ongea unavyotaka, hapa ni nyumbani. Kizuizi hakipo tena, kishaondoka.
Amefukuzwa? Kwa maana inamaanisha yule alikuwa sio dada yako. Basi ndio maana alikuwa anakufanyia vile, kwa sababu alikuwa hajui thamani yako wewe ni ipi.
Ila nikushukuru sana rafiki yangu kwa kuwa wewe umenipambania sana, na pia dadangu Lucky, yeye ndo kanipambania mpaka leo niko mzima. Yeye ndo alinitafutia dawa, ndo maana leo unaniona kwenye hii hali.
Alikufanya mpaka sasa hivi unatembea, unaongea sasa hivi. Shemeji yako Sabai. Unatakiwa pia na yeye umshukuru. Maana aliacha kazi zake akasafiri kwenda mbali kupambania wewe upone. Ni mtu wa kumshukuru sana, tena mtu wa kwanza.
Sawa, usijali, mimi nitamshukuru.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Naona mnapiga piga story hapo kidogo. Haya, basi mimi niko ndani.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka, hatua zangu nzito, lakini ndoto zangu kubwa.
Waliniona mzigo, wakaniita majina, lakini moyoni nina maumivu yasiyo na tiba. Mama alilia, baba kanyamaza, kila siku ni vita, roho yangu imechoka. Nikitazama mbinguni.